Tayari FIFA wameupendekeza wimbo huu wa KOMASAVA kuutumia kwenye UEFA Champions League kwa mara ya kwanza.
Utaamini Diamond Platnumz ndiyo baba wa mziki wa Bongo Flava kwa Tanzania hii, hakuna cha kupinga katika hilo.
Mwaka juzi kwenye fainali za kombe la dunia ni kwamba Davido alichaguliwa kwenda kutumbuiza kwenye michuano mikubwa ya kombe la dunia ambayo ilifanyika mji wa Katari. Lakini pia Rema, msanii kutoka nchini Nigeria, alichaguliwa pia kwenda kutumbuiza kwenye michuano ya UEFA ambayo ilifanyika mwaka jana na alifanya vizuri.
Mimi niseme tu kwa sasa hivi Tanzania hakuna msanii bora kama Diamond Platnumz.
Sasa trip hii ni kwamba Diamond Platnumz nyimbo yake pia imeendelea kupendekezwa zaidi na bodi ya CAF duniani kwa ajili ya kutumia wimbo wa KOMASAVA kwa sababu ni wimbo ambao Diamond Platnumz ametumia zaidi ya lugha 6 za mataifa mbalimbali.
Ikumbukwe tu taifa la Ufaransa linaitumia nyimbo hii kwa uzuri kabisa. Pia Marekani wanaitumia nyimbo hii, Sweden, Finland na mataifa yote kwa ujumla yanaitumia nyimbo hii. Kwa hiyo wasanii wengi wa kimataifa, sisi tumepata bahati ya kukaa na wasanii wakubwa na wa kimataifa. Mfano ukimzungumzia labda Chris Brown. Chris Brown tumeona kuna challenge ya mdogo fulani kutoka Kenya, nyimbo yake anaitumia kweli kweli katika tour zake. Hii ina maana kwamba wasanii wanapenda kile kitu ambacho kiko hit. Na namna gani msanii anakuwa yuko hit? Kwanza ni ubora wake, na pili ile nyimbo yenyewe. Mpaka hivi sasa niseme tu wengi wanatamani kufanya nyimbo na Diamond Platnumz haswa katika remix ya KOMASAVA, kwa sababu sasa hivi soko letu hatulilengi katika upande wa Afrika Mashariki na Kati, tunalilenga soko liwe la worldwide, manake tuiteke dunia nzima.
Davido ameweka comment pale. Je, wasanii wa Nigeria ni kwamba wameanza kumhofia mwanamuziki Diamond Platnumz?
Davido kutoka Nigeria amejaribu kufanya kama challenge ile, amemchallenge Diamond Platnumz kwa maana kwamba kwa maneno ya Kiswahili amemwambia kaka umekuwa. Tumeona hiyo tweet katika page ya Davido, kwa maana kwamba neno hilo tafsiri yake ni moja kwa moja Davido ameona ukubwa wa Diamond Platnumz sasa hivi. Na nikwambie tu tunaambiwa Wizkid kila anapotembea katika gari lake lazima aipige nyimbo ya KOMASAVA ya Diamond Platnumz. Wazee kwa vijana Nigeria sasa hivi wamekuwa ndio kama vile nyimbo ya taifa. Kuna bibi kule anaitwa Bishija. Huyo bibi umwambii kitu na hiyo nyimbo ya KOMASAVA ya Diamond Platnumz kutoka nchini na Nigeria, muda wowote kila wakati. Kwa hiyo Diamond Platnumz kusema kwamba sasa hivi ameimprove soko lake limekuwa kubwa kweli kweli katika upande wa muziki. Mimi niseme tu huu ndio ukubwa wa msanii unapoonekana. Of course huwezi kuitwa msanii kama soko lako la kimataifa bado hujalifanya kuwa bora. Lazima soko lako liwe bora. Nigeria sasa hivi Diamond Platnumz ana mpinzani, ameshamaliza kabisa, ameiteka. Kwa hiyo Ufaransa ndio kama hivyo, tunaona show ambayo ameifanya Ufaransa. Ukubwa ni kuonyesha mziki wako uende worldwide. Rais wa Marekani anaicheza KOMASAVA, anaisikiliza KOMASAVA Ikulu muda wote. Hilo sio jambo dogo, ni jambo kubwa kweli kweli. Mimi niseme tu huyo ndio mfalme ambaye anakuja kuitikisa dunia katika upande wa mziki. Diamond Platnumz ana vingi vya kuvifanya na bado huu ni mwanzo tu.
Tutarajie tuzo nyingi ambazo Diamond Platnumz atazipata kupitia nyimbo hii ambayo inaongea lugha ya Kifaransa.
Ya, sio tu tuzo bali ni matuzo MTV Base, huko kote tutaingia Afrika, tuzo za Afrika, zile tuzo kubwa kabisa za Afrika zote tutapata, bila kusahau tuzo za dunia nazo tutaingia, ambazo zimekuwa ni ngumu kweli kweli kwa Tanzania kutoa taji. Kwa hiyo kwa tunapoelekea lazima tuhakikishe mambo yanakwenda barabara kabisa. Na chukua maneno yangu, Diamond Platnumz ndio zao pekee kutoka Tanzania ambalo linakuja kubadilisha mziki na kufanya uwe worldwide kutoka Tanzania. Basi shaka utaona mwenendo wa kijana wetu jinsi anavyoenda pamoja na mikakati yake jinsi ilivyo.
Komasava ni nyimbo ambayo inasikilizwa na mtu yoyote. Mtu yoyote anaweza kaimba. Kwa hiyo baadhi ya mashairi ambayo hata ile A E I hiyo inaimbwa Komasava.
Nyimbo ya Komasava Diamond Platnumz imekuwa ni nyimbo kubwa zaidi kwa mwaka 2024 kuliko nyimbo ya msanii yoyote ambayo ameachia kwa mwaka huu. Lakini pia siku ya jana ni kwamba Rayvanny amemshirikisha Harmonize nyimbo mpya ambayo inaitwa Sensema, nyimbo ambayo pia inasemekana ni nyimbo ambayo wameiba kwa msanii Baddest J. Komasava ni nyimbo ambayo inaweza kupinduliwa na nyimbo yoyote ya mwanamuziki yoyote kutoka Tanzania.
Kaka, narudia tena, unajua tukiwa tunajadili tujaribu kumtoa mtoto mdogo. Ikumbuke tu Harmonize ameshatoa nyimbo nyingi kweli kweli, lakini mpaka sasa hivi ana nyimbo hii. Na mimi nikwambie tu albamu tayari imeshakufa. Katoa Disconnect lakini nayo hakuna kitu chochote. Story ya Disconnect sasa hivi haipo. Single Again hakuna kitu ambacho imeizidi Komasava ya Diamond Platnumz. Kama watu wakubwa wanaisifilia nyimbo hiyo, kwa nini tusiseme hiyo ndiyo nyimbo bora na ya kufungia mwaka? Sidhani kama kuna nyimbo ya mwaka itafungwa zaidi ya Komasava. Labda Diamond Platnumz aamue kutoa nyimbo nyingine ambayo anaweza tukasema hiyo ndo inaweza ikaja kufunika Komasava. Lakini ukiniambia Disconnect, dhahiri shairi hakuna kitu chochote pale. Harmonize sasa hivi anatakiwa aende akajitafakari, arudi nyumbani aende akajitafakari. Lakini kwenye ubora bado Disconnect haiwezi kufikia Komasava.
Kwa mwendo ambao Diamond Platnumz amekuja nao, tutarajie labda ma hit song mengine ambayo yataendelea kuja back to back, lakini pia maandalizi ya video yake ya Komasava naona yanazidi kupamba moto kwelikweli. Tayari Diamond Platnumz ameingia location.
Ya ni waibie tu siri, tulikaa kwenye kikao sisi kama watu wa ndani kabisa katika timu nzima ya WCB na tulikubaliana kwamba mwaka huu tutaachia nyimbo mbili. Ni wadokezee tu nyimbo moja amefanya na msanii mkubwa tu kutoka Nigeria. Nafikiri wengi wana kiu ya kutaka kumsikia. Nyimbo moja kubwa kweli kweli, itegemee hii kuja kuvunja rekodi ya Komasava. Na nyimbo nyingine amefanya na Burna Boy. Tukumbuke tu Diamond Platnumz imekuwa ni story, lakini sasa imekamilika. Burna Boy na Diamond Platnumz tayari katika track moja, kwa maana kwamba muda wowote mambo yanakuwa vizuri kabisa, nyimbo hizo zinakwenda kuachiwa.
Lakini pia mtazamaji, unao nafasi, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini, nami sina la ziada.